So the book I wrote is called A Wounded Servant and the Divine Restoration.
Kitabu nilichoandika kinaitwa Mtumishi Aliyejeruhiwa, Uponyaji na Urejesho.
This book is magnificent.
Hiki kitabu ni kizuri sana.
It carries a story of a servant of God,
Inabeba story ya mtumishi wa Mungu,
how much we go through in life.
mambo tunayoyapitia.
Sometimes we don't have people to tell them.
Saa nyingine tunakosa watu wa kuwashirikisha.
It's paining.
Inatuumiza,
We stay with it.
tunakaa nayo, tunalia,
We cry. Yet we are expected to stand in front of people and minister and give hope to people.
lakini watu wanatutarajia tusimame mbele yao tuwape faraja.
It's the most piercing and shocking information that I'm writing here.
Kitu nilichoandika huku ni kitu kinachogusa na kinachoshangaza sana.
You better get this copy.
Ninakushauri ununue kitabu,
It's not only for servants of God.
sio tu kwa ajili ya watumishi wa Mungu,
It's also for anyone, whether you are working somewhere or you are probably having a business somewhere.
ni kwa ajili ya kila mtu.
Sometimes everyone actually goes through things in life.
Ni kwa ajili ya kila mtu. Inawezekana umeajiriwa au una biashara, ni kitabu kwa ajili yako, maana kila mtu anapitia vitu mbalimbali maishani.
There's something you go through and you probably don't have people to share with.
Inawezekana kuna mambo unapitia na huna watu wa kuwashirikisha, unakufa nalo.
You die with it. So this book is like a story that I'm writing.
Kwa hiyo hiki kitabu ni historia niliyoandika.
Let me share with you one thing from this book.
Ningependa kushiriki na nyie kitu kimoja kuhusu hiki kitabu.
A wounded servant often suffers through multiple hidden categories of pain.
Mtumishi aliyejeruhiwa huwa anapitia vitengo mbalimbali katika haya maumivu.
Leadership loneliness,
Anapitia upweke katika uongozi,
relational disappointment,
anapitia kuumizwa kwenye mahusiano, kuangushwa
unmet expectations,
na matarajio yake kutokufikika,
family strains,
changamoto za kifamilia,
public criticism,
anapitia kujeruhiwa mbele za watu
and you have no one to tell, right?
na huna wa kumwambia,
You die with it.
unakufa nalo.
Private fear,
Anapitia hofu binafsi,
compassion fatigue,
anapitia uchovu wa kila mara yeye ndo wa kuonea watu huruma na kuwawazia mema.
exhaustion,
Anapitia uchovu,
institutional burden,
anapitia uchovu wa kubeba majukumu,
spiritual burden, spiritual welfare, vita vya kiroho,
uchovu wa kiroho, anapitia vita ya kiroho
unprocessed grief.
na anapitia changamoto za kuishi na mambo ambayo hajakabiliana nayo.
So, other things that we face,
Vitu vingine wanavyokutana navyo,
fear of losing credibility.
unapitia hofu ya kupoteza ile heshima yako mbele ya watu.
Others, we fear when we talk things to other people we think we trust, they might be talking to other people as gossip.
Saa nyingine unaogopa ukimshirikisha mtu jambo lako anaweza aenda kukusemea kwa watu wengine.
Fear of betrayal.
Unaogopa mtu atakusaliti, unakufa nalo.
We die with it. Others have no trusted safe listeners.
Wengine hawana watu wanaoweza kuwaamini kuwashirikisha mambo yao.
So we undergo emotional pain.
Kwa tunapitia maumivu moyoni
Suffering becomes chronic in our lives.
na tunapitia maisha ambayo ni ya kuteseka kila wakati.
But all in all, the conclusion is I concluded to say that a wounded servant must be understood as a theological,
Na katika yote namalizia kwa kusema kwamba mtumishi aliyejeruhiwa anatakiwa watu wamuelewe kisaikolojia, wamuelewe kitheolojia, kisaikolojia, kichungaji
psychological, pastoral, and human reality worthy of Healing, not condemnation.
Na uhalisia wa kibinadamu, ukiamini kwamba mtu anatakiwa asamehewe na sio kumkandamiza.
It's a powerful book.
Ni kitabu kizuri sana.
Truly, you got to read this book. It's really powerful.
Lazima usome hiki kitabu, ni kitabu kina maneno yenye nguvu sana.
You might find crying yourself while reading this book.
Unaweza ukajikuta unalia mwenyewe wakati unasoma hiki kitabu.
And the good thing is it is in English and in Swahili.
Na uzuri ni kwamba kitabu hiki kiko kwa Kiingereza na Kiswahili pia.
I will give you some of this book to bring to Apostle Catherine.
Nitawapa baadhi ya vitabu mumpelekee Apostle Catherine.
Yeah. So now I take the honor to officiate from the launching of this book.
Ningependa sasa kuchukua heshima hii kuzindua kitabu hiki rasmi.
Is now officially launched.
Kuanzia sasa nakizindua.
In the name of Jesus Christ,
Nakizindua katika jina la Yesu Kristo.
that people will be healed and blessed
Kwamba watu wataponywa na kubarikiwa
through reading this book.
kupitia kwa kusoma hiki kitabu.
So this one is The Wounded Servant in English.
Hiki ndo kitabu cha Kiingereza kimeandikwa The Wounded Servant.
It has pages 730.
Kina kurasa 730.
And this one is in Swahili.
Na hiki ndo cha Kiswahili chake.
Mtumishi aliyejeruhiwa.
Mtumishi, Wounded Servant.
Yes.